Mama. Karibu, karibu kiti.
Asanti.
Wa.
We. Huku mko aje?
Tuko poa.
Mhm.
Karibu ndani.
Eh.
Hapa ndio penye tunakaa na mtoto wako.
Eh.
Na umefika haraka.
Simu nilitetemeka nikaona wacha nikuje.
Umeleta hata kama chungwa.
Hapana, machungwa hakuna.
Nauliza mama mkwe machungwa. Sasa mtoto wako umesema hajafika huko hivi.
Mhm. Hajafika, sijamuona. Na shida ni nini?
Yaani mke wangu, yaani vitu mingi hanitimizii.
Mhm. Kama kani?
Ukiangalia kama kupika naweza kuja hapa nipike mwenyewe, ananiambia nifue ati mimi juu nilimuoa lazima tusaidiane.
Mhm. Mm.
Alafu kibaya kabisa, haki yangu ya ndoa hanifanyii.
Mm. Ati hakufanyii.
Eh.
Na mimi niko hapa.
Mkwe.
Mimi niko hapa. Kwani huwezi, hii maneno ni watu wanamalizanga tu hivyo.
Watu wanamalizanga hivyo.
Eh, ama wewe unaogopa?
Lakini si wewe ni mama mkwe.
Mimi ni mama mkwe nikikuwa huko, lakini nikikuwa hapa mimi si mama mkwe. So umenipigia simu wewe mwenyewe.
Sasa unataka uchukue majukumu yake.
God have mercy upon us.
We ni nini?
Na akijua
Nani ajue? Nani atajua hapa?
mzee yako baba mkwe.
Mse wangu. Ai, papa mkwe sasa si yako huko na mimi niko hapa. Songa huku.
Acha hivyo.
Songa huku, kwa nini unaogopa na mimi nimekupenda na niko hapa? Mama mkwe ni nini?
Sawa, mara moja na usijue.
Mara moja na usijue.
Mara moja leo tu peke yake.
Leo tu peke yake na siku zingine.
Juu niko upiru.
Eh?
Niko upiru.
Toa kofia, kwa nini unaogopa? Ni hata msa wangu achai niogopa, achai vaa kofia. Wewe ni kama ni mkora, kwa nini unajifunika kofia kwa uso?
Niache. Niache basi.
Nikuache nini? Songa huku.
Hii kofia ni ya ukoo.
Hii kofia ni ya huko. Ah, na mimi nimekupenda bila kofia yake.
Kweli.
Ai, kofia si ya huko.
Hebu shika hapa nijue kama uko
Ah. Ai we.
serious.
Aya, niko serious.
Sawa, lalia hapa ni.
Eh. Umesikia aje?
Mama mkwe. Wewe ni mtamu kuliko mtoto.
God have mercy upon us.
Ai, mtoto wangu tena. Wachana na mtoto yangu. Nishike haki, nishike hivyo basi. Nimefika kwenye nilikuwa nataka. Nishike tena.
Kweli.
Ni nini? Eh.
Sawa.
Mm.
Eti
Nilikataza kwa kijana. Na wewe mwenyewe ndio umekuwa mwenyewe ulikuwa unakimbia na miguu zako unaenda kwa bwana, wewe tu nimeenda kwa bwanangu.
Hata
Unakimbia miguu yako unaenda kwa bwanangu. Twende kanionyesha ndio nyumba ni gani.
ningejua ningekukataza. Huyu mwanaume amenitesa, amenifanyia vitu mingi.
Eh, hiyo kutesa kwako utakaa huko. Hakuna mambo kwa mahama unaenda huku unaenda huku unaenda huku unaenda huku. Eh? Hii ni tabia nyingine mbaya sana. Nyumba ni gani?
Nini ndio hii nyumba yake?
Hmm? Mama Shashilin. Mama Shashilin. Yaani huyu mwanamke amefika pande hii. Hebu njoo uone, angalia hii mambo. Hii ni bibi yangu na huyu ni bwana yako ama ni nani huyu?
Ni huyu, ni huyu.
Yaani ndio tabia mnafanya hapa.
Na. Una.
Huyu ni nani na umenijua tumekuwa hapa na wewe?
Hizi ni nini unafanya kijana? Hizi ni nini? Unaenda unachukua mamangu.
Ya
Hizi ni nini unafanya? Hebu ongea, hizi ni nini?
Yaani wewe mwanamke wewe nimekuacha kwa nyumba.
Hizi ama nikuwekelee kofi.
Hapana.
Hizi ni nini unafanya?
Ha?
Hapana.
Ah, wewe msichana ngoja kwanza.
Hizi ni nini?
Ngoja kwanza.
Hapana.
Wewe kijana. Wewe kijana. Wewe ndio umeoa huyu msichana.
Ongea.
Unakula kuku na vifaranga yake.
Mimi sikujua ni mama yake.
Si hivyo mse wangu, ni nini?
Huyu ni
Ha?
Ah, sio hivyo.
wewe ni mama yake.
Mlikuwa mmekaa aje namna gani hapa?
Hapana, huyu hata alinipigia simu nikuje niongee
Hapa ni kuachia huyu mwanamke.
Huyu.
mambo ya hapa.
Ongea haraka bana. Ni nini huyu amefanya nini?
Sasa mimi nitajua naongelesha wewe ama huyu.
Wewe, acha kuongea namna hiyo. Nataka kujua huyu mwanamke unabaki na yeye ama unabaki na msichana yako huyu.
Mimi siwezi baki hapa.
Mimi huyu ni mke wangu.
Eh. Alafu ulikuwa unakula nini? Ulikuwa unafanya nini hapa?
Tulikuwa tumekaa tu hivi tunaongea. Nilikuwa namwambia maneno
Eh. Mama
Sisi
yako.
Mungu unaekelea paka mguu juu.
hatujaona ati mlikuwa mnaongea.
Ai, aliniekelea miguu.
Eh.
Saa ngapi?
Okay.
Wapi?
Sawa, hebu amka, hebu toka enda.
Hapana, mimi si kwa ubaya.
Nakwambia ondoka, ondoka.
Huyu ni kijana wangu, hakuna.
Nilikuwa nimekuwekea mguu.
Hiyo naye ni uongo.
Mimi hata nimeenda kwa nyumba.
Na mama na mama unajua mimi naweza kasirika.
Hapana, mse tunaweza ongea. Hapana. Hapana. Pole, pole.
Keti chini, unaenda wapi?
Si kwa ubaya, aliniita nikuje niongeleshe msichana, si kupata msichana. Pole sana.
Alafu
Ndio sasa nikaingia hapa akaniwekea
God have
akakuwekea mguu.
maji.
mercy upon us.
Hapa si miguu. Hapana.
Alikuwa amekuwekea mguu.
Mimi si kwenda.
Ulikuwa umeniwekea miguu?
Ongea ukweli, ulikuwa
Ah ah.
Ah, sawa.
amekuwekea.
Sawa, sasa kelele.
Twende tuongelelee nyumbani, tutoke kwa nyumba ya watoto.
Hapana.
Twende tuongelelee nyumbani.
Eh, wakati ulikuja hapo uliniambia unakuja hapa.
Bibi mke wangu.
Singe kupigia simu,
Nyamaza,
Aya, enda.
twende
nyamaza.
Enda, enda nikupate nyumbani.
tuongelelee nyumbani. Sawa.
Na nakuja uniexplainia vizuri.
Si mimi
Sawa.
Na wewe. Wewe kazi yako ni kusumbua msichana wangu, si ndio?
nimeita msichana wako.
Keti vizuri chini, unaenda wapi?
Hmm?
Mimi niliongelesha ani wangu akakataa.
Ani mugani? Kanyango.
Unajua mimi naweza kanyaga mpaka nikuachie msichana hapa.
Mi no.
Ikiwa wewe
Keti, nini uko na wasiwasi?
Sifanyi kitu ani. Sifanyi kitu.
baki hapa na bwana yako.
Mambo ya bwana yako kwanza ku misbehave na bibi yangu sitaki.
Sasa huyu ni bwana mgani?
Kaa na yeye uchunge yeye.
Mimi sikujua, mimi alikuja hapa akaomba maji, mimi kadhani
Ha?
Akawa haya.
Wacha kuongea baya hivyo. Na kwamba maji kweli?
Oh.
Yeye alikuwa anakuja kuomba maji hapa.
Nimeyakanyaga.
Sawa. Ndakuona kuja nyumbani kwangu kuja kunijaribu kuniambia mambo ya nini. Utanijua mimi ni nani.
Hata nashangaa sasa nifanye nini na yeye?
Una bahati sana. Wewe baki hapa na bwana yako.
Songa huko.
Mamangu, naomba unisikilize basi.
Nakusikiza.
Najua yenyewe nimekosea venye umetupata tukiwa na mama mkwe hapo, si ndio? Ila naomba uweze tukae chini kama mke na mume wake tuweze kuongea.
Tunakaa chini. Sisi tukae chini.
Ya watu ni ya nyumba ni watu wawili.
Wawili. Lakini wewe ulitafuta mtu wa tatu.
Sijakataa ndio. Unaona venye umetupata tukiwa tumekaa na mama mkwe hivyo? Si unisikilize basi.
Nakusikiza.
Venye umenipata tukiwa tumekaa na yake na hivyo, alikuwa anajaribu kunifunza yale mambo yetu. Si unajua kule venye tulikuwa tunafanya kule, kuna vitu sisi bado ni vijana, si ndio?
Wapi kule? Wapi?
Kule chumbani. Sisi bado ni vijana na yeye ni mkongwe, si ndio?
Akakufunza na action ama alikuwa anakuelezea?
Kuna si action, alikuwa ananielezea. So katika ile kuelezea ndio mkatupata katika ile hali. Ila samahani kwa hayo. Na kuomba basi kaa chini alafu nizidi kuelezea.
Tajuaje alikuwa anakufunza?
Ndo sasa najaribu kuelezea hii story uweze kupata.
Na nikiketi hapa tafadhali unielezee vizuri, niridhike, nijue ni nini alikuwa anakuelezea.
Yaani nakwambia kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani hakuna hata jambo moja naficha.
Sawa. Sawa, eleza.
Haya. Shukrani kwanza umekubali ombi langu kukaa, si ndio ani? Nikubalishe nikuite ani.
Ongea.
Turudishe upendo kama before. Tusije, unajua tukigombana gombana hivi tunaleta picha mbaya.
Tafadhali, nataka uniambie ulifunzwa namna hivi na hivi. Acha kuwa na story mingi.
Aya, sasa unajua mama yako alikuwa anajaribu kuniambia yale mambo yetu venye, si unajua umekuwa ukilalamika, oh, uko sikuridhishi nini nini.
Nimelalamika kabisa.
Sasa ndio alikuwa anajaribu kuniambia venye naweza mbinu zenye naweza tumia kukuridhisha huko hivi. Afadhali hata wewe ukitoka unakuwa umeridhika na mimi mume wako. Isiwe hata ukifika huko na
Acha nikwambie kitu cha kwanza kwanza, hujaniomba msamaha. Umeniambia keti chini tuongee.
ndio najaribu kuelezea, nishaomba samahani kama nimekosea. Najua nimekosea kunipata na mama mkwe katika ile hali.
Umemwekea mguu.
Sikuwa nimemwekea kwa ubaya.
Eleza, eleza tafadhali.
Unaona nilikuwa nimemwekea ndio, lakini ndio
Ha? Ulikuwa umemwekea ndio nini?
alikuwa anajaribu kunielezea, sikuwa nimemwekea kwa ubaya.
Ongea mwanaume, fanya haraka unanikasirisha.
Unajua ni mama yako na ni kama mama yangu. Kuna zile heshima, ya, kuna zile heshima, kuna zile heshima.
Si hadi wewe unajua ungemwekea miguu heshima gani? Wewe unajua ni kama mamako pia. So ungemwekea mguu akikueleza, that was an action ikuwa kueleza. Hebu ongea haraka.
Aya, sijakataa ilikuwa action. So unajua wanasemaga kitu kizuri lazima ufanye kwa matendo. Lakini
So akakufunza nini? Fanya haraka.
hatungepitiliza tuingie katika zile venye umeifikiria. After all umetupata kwenye kiti hapa, si ndio? Haujatupata huko kwa kitanda bedroom huko penye ungesema ati oh, maneno yalikuwa tofauti. Juu ungenipata huko yenyewe story ingekuwa tofauti. Na hata ungenielewa.
Akakueleza nini?
So alijaribu kunieleza venye naweza kuwa nikifanya na kuridhisha afu ya mambo yenye umekuwa ukiongelea sana sana. At least hata ukitoka huko nje unatoka kama umeridhika. Usikue
Na una hakika utayafuatilia venye amekueleza ama alikuwa tu?
nitayafuatilia sana.
Nitajua vipi?
Yaani unajua nimepata tena ni ile vyakula zetu tumekuwa tukikula hizi ndo zilikuwa zinafanya, alafu unapata mtu nakuja nimechoka nini. Kama saa hii unapata
So kwa ufupi, juu unaongea mambo mengi hata sipati. So kwa ufupi, ulikuwa na mama mkwe akakueleza jinsi tutaishi na amani. Ni hivyo.
Ya, ameniambia venye tutakaa, tutaishi na amani, tusigombane nini nini. Na akasema unaona?
Kwa sababu mimi
Akasema jambo lolote likiwa baya unaanza kumtaarifu. Tusiwe tukigombana hivyo venye nimekupata.
Sawa. Acha sasa nikuamini vile umenielezea. Na siku ikitokea sio hivyo venye umeniambia, basi utajua ujui.
Aki, mke wangu, niruhusu nikuite hani, sawa? Haya, nimekupromise. Hakuna, haitatokea hata siku moja. Yaani katika chini ya jua haitatokea hata siku moja.
Na hakika.
Nina hakika nakupenda mke wangu.